Huwa nawasisitizia sana, tunafanya kazi kubwa sana kama nchi tukiongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe kujenga diplomasia, lakini zaidi sana kujenga mazingira ya nchi yetu kuaminika kwa upande wa mazingira yake ya kibiashara na uwekezaji. Tunafanya kazi ngumu sana, sio kitu rahisi. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tunazunguka dunia nzima, tunatumia fedha za wananchi kwenda kutafuta mitaji, kutafuta uwekezaji kuja nchini kwetu. Huwa tunahamasisha, huwa tunasema sana, na naomba nisisitize hii, kama kuna mwekezaji yoyote ana tatizo eneo lolote, wewe diwani, mbunge, dedi, DC, RC, waziri, umegundua tatizo lolote, tufahamishe sisi kituo cha uwekezaji. Pia tufahamishe mamlaka husika inayohusika na lile jambo, ambayo ndio tunasema kwamba ni mamlaka sahihi, sijui ni kama Kiswahili tafsiri sahihi, competent authority ya kuweza kudeal na masuala hayo. Yamejitokeza masuala karibuni hapa, unakuta mtu mkuu wa wilaya anakadiria kodi mbele ya vyombo vya habari yeye anavyoona inafaa, na matokeo yake hata kodi ambayo mamlaka ya kodi yenyewe haitambui, unalazimisha mtu alipe kodi ndani ya siku 2, siku 3, siku 5 ambayo sheria ya kodi haisemi hivyo. Lakini pia na kutoa matamko mbalimbali, kufunga viwanda, kufunga uwekezaji. Hiyo sio spirit ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka sheria zifuatwe, na yeye kila siku anasisitiza kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria. Kila siku anasisitiza kwa mujibu wa sheria. Sheria inatungwa na bunge, na bunge ni chombo ambacho kinawakilisha wananchi na kina jukumu hilo, na sheria lazima ifuatwe kwenye utaratibu wote. Kodi kuna sheria zake nyingi. Kuna sheria kuu tatu zinaongoza kodi. Kodi ya forodha, kuna sheria ya kodi ya Afrika Mashariki, East African Community Customs Management Act 2004, inatoa utaratibu wote wa kamishna wa forodha. Tena mpa mamlaka kamishna wa forodha namna ambavyo atasimamia kodi za mipakani. Lakini kuna Income Tax Act, kodi ya mapato, inatoa utaratibu wote namna ambavyo kodi ya mapato inatakiwa kukusanywa, ambayo kamishna wa kodi za ndani anaisimamia. Lakini pia kuna sheria kuu ya TRA, Tax Administration Act, ambayo inatengeneza utaratibu mzuri kabisa wa namna ya kuadminister kodi ambayo inapangwa kisera na Wizara ya Fedha na Mipango. TRA wao ni administrators tu. Kwa utaratibu uko vizuri kabisa. Sisi viongozi wote tunatakiwa tuwe ni whistleblowers, watoa taarifa kwa hizi mamlaka kwamba tumeona pale kuna mwekezaji, kuna shughuli zake anazifanya, tunahisi kodi hailipwi sawasawa, au vyanzo vyangu mimi kama kiongozi wa eneo hili inanionyesha kwamba kodi pale haijalipwa sawasawa. Kwa hiyo TRA, nendeni pale mkafanye ukaguzi, mbaini kama ile kodi ambayo imelipwa ni sawasawa. Huo ndio utaratibu. Na TRA wana utaratibu wao sasa kuendana kupitia sheria. Wanaenda wanafanya ukaguzi, na bahati nzuri kuna kitengo muhimu sana TRA cha investigation. Na wako vizuri sana. Wako vizuri sana kitengo cha investigation. Kinaweza kuinvestigate na kupata taarifa hata kama ulizifuta kwenye taarifa zako miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo wala hakuna haja ya wasiwasi. TRA inaenda inafanya ukaguzi wao na inampa utaratibu ule wa kulipa, na yeye pia anapewa nafasi ya kujieleza, analeta document zake. Utaratibu uko vizuri sana. Na ndio maana kuna wengine ana appeal, ndio maana kuna tribunal ya kuweza kuappeal pale ambapo unaona kwamba labda hujatendewa haki. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wa ngazi zozote zile, tusaidiane kuweza kujenga mazingira ya sheria zetu kutekelezeka sawa sawa, na pale ambapo unaona kuna tatizo lolote, kama ni masuala ya kodi, TRA wapo. Kama ni swala la vibali, toa taarifa kamishna kama ni kibali cha ukazi, kamishna wa uhamiaji yupo ambaye mimi nafanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa upande wa vibali vya kazi pia hivyo hivyo, kamishna wa kazi yupo